Niseme machache sana. La kwanza niseme kwamba hapa tulipokaa ndipo nilipokamatiwa siku ya tarehe 13. Na nilikamatwa wakati nazungumza na Sauti ya Watanzania. Nilikuwa nimekaa hapa naongea na wenzangu wa Sauti ya Watanzania, nastukia mlango unagongwa kwa nguvu sana. Wanaogonga wakawa hawana uvumilivu, wakataka hata kubomoa geti. Sasa walipofunguliwa mlango wakaja, na mimi sikuwa na haraka kwa sababu mtu ukimkuta nyumbani kwake hana vurugu, hana fujo, ni mtu wa amani, anazungumza na watu. Na siku hizi hatuzungumzi tu kwa njia ya mdomo, tunazungumza kwa njia nyingi ikiwemo mitandao. Na mimi nilikuwa nazungumza na dunia nzima, na sijaona mahali popote katika sheria ya Tanzania kuzungumza na umma wa dunia nzima wakiwemo wa Tanzania kama ni kosa mahali popote. Wakanilazimisha nipande kwenye gari yao na nikaenda nao. Sikuona sana tulienda kufanya nini, na tulipiga tu round tukarudi hapa, wakataka kuja kufanya upekuzi. Lakini kimoja kikubwa kizuri, nadhani Mungu aliruhusu, kwa kuwa nilikuwa kwenye Sauti ya Watanzania, niliwajulisha kwamba wamekuja kunikamata. Ndio ulimwengu wa leo. Kwa mtu asijidanganye kwamba ulimwengu wa leo ni kama zamani, utafanya jambo lisijulikane na dunia nzima. Hilo nilitaka liwe wazi na wote walifahamu. Lakini la pili nilitaka pia niwajulishe wale wasiojua au wasiotaka kujua kwamba kupeana taarifa, kupashana habari kwa njia za amani ni haki ya kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu. Kama viongozi wangu wanajua kusoma, si lazima wawe wanasheria, naomba wachukue tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni haki ya kikatiba kwa Watanzania kupeana taarifa juu ya mambo yanayohusu taifa lao popote pale walipo, na ndicho nilichokuwa nafanya. Na wala wasifikirie hata siku moja kwamba kitendo cha kunichukua siku hiyo kwa sura iliyotaka kuonyesha nguvu kwamba kitanirudisha nyuma, sitashiriki na Watanzania katika kupeana taarifa, katika kushirikiana kujadili mustakabali wa taifa letu, na hasa katika kujadili mambo yanayohusu rasilimali za taifa letu. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Lakini zaidi ya hilo, nataka niwakumbushe tena viongozi, kuanzia kwa rais mpaka wa chini. Na nasema hivyo kwa sababu simdharau rais, lakini natambua ibara ya 8 ya katiba inayotamka wazi kabisa kwamba serikali inapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Rais hayuko exempted. Rais yuko ndani, anapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Wananchi wanapojadili mustakabali wa nchi yao, wana haki ya kusikilizwa, kwa sababu bila kuwasikiliza madaraka ya serikali hayapo. Lakini linalofungamana na hilo, katika mjadala ambao unaendelea sasa kwa zaidi ya miezi miwili, nadhani unaenda miezi mitatu sasa, mjadala unaohusiana na rasilimali bandari, na sio bandari tu, kwa sababu IGA, ule mkataba ulioridhiwa na bunge, unataja mambo mengi sana: bandari za nchi kavu, bandari za baharini, bahari kuu, bandari za maziwa makuu, bandari za nchi kavu, parking zone zote, parking area zote, hata ile eneo la pale Ubungo ambalo limejengwa kwa fedha za Watanzania.
Ukizungumza belts, yaani zile gati, bandari yetu ina gati 1 mpaka 12 kwa wale wasiojua. Maana yake tangu uhuru Tanzania, kwa fedha zetu, kwa rasilimali zetu na kwa fedha za kukopa, tumejenga wenyewe bila kutegemea mtu wa nje gati 1 mpaka 12, gati ya kwanza mpaka ya 12. Na sasa tunataka kuongeza 5 au 6. Kama tumejenga 12, najiuliza kama tunashindwa kujenga 5 au 6 zilizobaki bila hata kukopa. Lakini kuna mambo mengi yenye kutia wasiwasi. Miaka miwili iliyopita tu tulikopa fedha kwa jina la Watanzania. Anataka rais asikie. Tumekopa fedha kwa jina la Watanzania, kama sikosei, nadhani dola za Marekani takriban milioni 400 na kitu, kwa ajili ya ukarabati wa bandari hii. Kabla hatujapewa taarifa kama ile kazi ya mkopo ule imemalizika, leo inakabidhiwa kwa mtu mwingine au mwekezaji mpya ndiye atakayelipa mkopo wa Benki ya Dunia. Mambo ya taifa, mambo ya serikali hayatakiwi kufanyika kwa siri. Mambo na mipango ya taifa sio ya mtu fulani, sio ya rais na baraza lake la mawaziri, ni ya wote wa Tanzania, ndio walipa kodi. Ni lazima tujulishwe. Ndio maana tunahoji kwa uzito mkubwa. Sasa najua hayo mmeyasikia sana, na najua mnachotaka kusikia saa hizi, je, mbona uko nyumbani na tuliambiwa wewe ni mhaini? Sitaki kujibu swali hilo kwa sababu kimsingi ningetamani wakili wangu awepo hapa, kwa sababu ndiye aliyekuwepo siku nakamatwa na nyumba inasachiwa. Alikuja mpaka Mbeya na mimi nikarudishwa huku, wala wakili wangu hakuwa na taarifa. Inawezekana kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini ningetamani yeye ndiye awaeleze yanayohusu taratibu zile za kisheria. Kwa kuwa hayuko hapa, itoshe kusema mimi nimerudi nyumbani kwangu kwa kitu kisheria kinachoitwa mdhamana. Sasa niwaambie tu kitu kimoja tu, niende hatua moja mbele, kwamba katika kesi ya uhaini ambayo imefunguliwa kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha makosa ya jinai, kwa kawaida kifungu hicho hakina mdhamana. Sasa usiniulize mbona uko hapa kwa mdhamana, sina majibu, labda wakili wangu atakapokuja atawaeleza. Lakini ninachojua mimi katika dhamira yangu, katika moyo wangu, nimetimiza wajibu wangu kwa taifa langu kutetea rasilimali za nchi, ambayo ni jukumu la kila moja kwa mujibu wa katiba ibara ya 27(1) na 27(2). Katiba hiyo haijafutwa, ibara hiyo haijafutwa. Kama kupiga kelele, kushinikiza kila mmoja wetu kulinda rasilimali za taifa hili kwa ajili yetu sisi, watoto wetu, wajukuu zetu na vilembwe na vilembekeze vitakavyokuja miaka 100 ijayo. Kama hiyo ni kosa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuna katiba ambayo ni karatasi tu. Kama ni karatasi, mimi sishangai, sitalalamika kwa sababu katiba hiyo imevunjwa karibu kila siku. Inavunjwa na rais, na nikisema hivyo mnafikiria kwamba ni utani. Hata katika mkataba huu, rejea ibara ya 34 ibara ndogo ya 5, ambapo rais, katiba inasema akisha kabidhi mamlaka kwa mamlaka nyingine, waziri, chombo kingine, bodi, rais hana mamlaka tena ya kuchukua yale madaraka.
Lakini rais ndiye ametoa power of attorney, maana kwamba rais amekiuka katiba. Sasa haya mambo yanapotokea, ni lazima tunaoelewa, tunaojitambua, na katika nchi hii si wengi, Watanzania wako milioni 60 na kitu, wanasheria wako wangapi? Kama bunge tulilolichagua, kama tulilichagua haliyasemei, lazima sisi wengine tujitose kuyasemea haya ambayo bunge haliyasemei. Na hili kama litaitwa tena uchochezi waliite tu, lakini kama bunge tulilichagua kwa wasemaji wetu, na katiba ibara 62 inawapa mamlaka hayo, halitekelezi majukumu hayo, wengine tunaoyaelewa ambao Mungu alituwezesha tukasoma, Mwenyezi Mungu akatusaidia uwezo wa kujifunza sheria, tutaendelea kuyapigia kelele. Wakituweka ndani tuwekwe tu, si ndio maana jela zipo? Tunaogopa jela? Hatutaogopa jela kwa sababu hata Mungu atatupongeza, atatushukuru, atatutuza kwa sababu tumetimiza majukumu yetu. Baba Askofu anajua kwenye dhamana ya uaskofu wake ana majukumu, asipoyatimiza atahukumiwa, na afadhali uhukumiwe duniani kuliko hukumu ya mbinguni. Mimi niko tayari nihukumiwe duniani, lakini nituzwe mbinguni kwa sababu nimetimiza. Ndugu zangu, nisirefushe kwa sababu najua pia mnataka kwenda kufanyia kazi mambo yenu. Nimalizie tu kwa kusema natambua kwamba kikao cha bunge kitaanza tarehe 29. Kikao cha bunge kinaanza tarehe 29. Na kwa sababu ratiba ya vikao vya bunge haijatolewa, sijui exactly ni lini yale marekebisho ya mswada katika ile miswada mitano iliyowasilishwa bungeni mwezi Juni. Kama mnakumbuka, bunge lilipokea kwa hati ya dharura. Narudia, bunge lilipokea kwa hati ya dharura miswada ambayo iliwasilishwa kwa bill supplement iliyochapishwa tarehe 10 mwezi Mei. Na nyie ni waandishi wa habari, mnapaswa kuwa wadadisi. Tafuteni hiyo bill supplement ya tarehe 10 mwezi Mei, ambayo ndani yake kuna miswada mitano. Kuna mswada unaohusiana na mambo ya atomic energy, kuna mswada unahusiana na mambo ya TIRDO, kuna mswada unahusiana, kama sikosei, nadhani na masuala ya kitu gani sijui nimesahau, lakini miwili katika hiyo mitano, moja ukiacha huo ambao nimesahau sasa, miwili inahusiana na marekebisho katika mswada unaoitwa The Natural Wealth Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017, yaani sheria yetu ambayo inahusiana na rasilimali asilia ambayo ndiyo inaitupa uhalali wa kumiliki hizo rasilimali na inatupa sisi hadhi ya kuwa nchi huru ambayo inamiliki rasilimali zake. Na warejesha kwa wale ambao hawajaisoma, na naomba muisome ili mkaandike vizuri. Marekebisho yako kwenye kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili, ina A na B. Marekebisho yako kwenye kifungu cha 38. Hayo ni marekebisho, lakini sehemu inayorekebishwa inarekebishwa kifungu cha pili A na B. Sijawahi kuona katika nchi yangu ninayoipenda sana Tanzania, pamoja na kuitwa mhaini, ninaipenda sana nchi yangu, sijawahi kushuhudia rekebisho la sheria linaloenda kuangamiza taifa. Sitaongea kwa kirefu, nitaonyesha jambo moja zito sana.
Wakati taifa limeshafika kwenye hatua ya kuwa na uwazi, wakati taifa limefika mahali mambo yaliyokuwa mafichoni tangu uhuru sasa yako wazi, katika mwaka 2023 tunayarudisha kwenye giza, kwa maana ya kwamba kifungu nilichotaja kinasema kama marekebisho hayo yatapita, iwapo marekebisho hayo yatapita, kuanzia sasa masuala ya rasilimali za taifa hili badala ya kujadiliwa bungeni sasa yatajadiliwa na baraza la mawaziri. Yaani yale mambo yanayohusu taifa letu, mambo mazito yanayohusu Watanzania, badala ya kujadiliwa bungeni yanaondolewa sasa bungeni, yanapelekwa kwa baraza la mawaziri. Sasa naomba niwaonye vitu viwili. Katiba yetu inasema nini? Baraza la mawaziri ni chombo cha ushauri. Kwa hiyo kule kwenye baraza la mawaziri wale watamshauri rais, na sio lazima rais awakubalie walichoshauri. Sio lazima rais apokee ushauri wao. Lakini la pili, tangu uhuru, na sio la leo tu hilo, masuala yanayojadiliwa na baraza la mawaziri pamoja na kwamba ni ya ushauri, hayawezi kujadiliwa mahali popote, ikiwemo na mahakamani, kwa maana ya kwamba huwezi kuhoji maamuzi ya baraza la mawaziri mahakamani. Sasa muone taifa linarudi kwenye giza, labda ya karne ya 15, wala sio ya karne ya hii. Ni karne ya ngapi? Ya 20?
21.
Ya 21. Yaani badala ya kupiga hatua mbele, wenzetu wote wanapiga hatua mbele, sisi tunapiga hatua 10 nyuma katika mambo ya demokrasia. Ndio msingi. Sasa ndugu zangu, nirudie, tarehe 13 press conference ya kwanza nilieleza swala si uwekezaji, na hatujadili uwekezaji kwa sababu uwekezaji nani anakataa? Lakini tunasema kwamba tulishapigwa sana kupitia uwekezaji. Hivi madini yetu yote leo, maeneo mangapi tumebakiwa na mashimo tu na kuachwa na udongo? Kuna Mtanzania amenufaika? Misitu yetu, magogo yetu yamebebwa hapa na tulijadili bungeni na ziko ripoti za kibunge. Labda nyewe ambao hamsomi hamjaziona, lakini mimi ukiniambia nende kapekue, nitapekua sasa dakika 5. Magogo yetu ndio yanayojenga meli China, Japan, Korea. Magogo yetu yanayotokea msitu. Nikiwa katibu mkuu nilienda nikawaambia, jamani, emu yanatoka. Nimeingia ndani kwa kilomita 150 nikakuta msitu umekatwa katikati. Magogo yanabebwa yanapelekwa kwenye bandari bubu, alafu yanapelekwa kwenye meli huko zimesimama huko katikati. Na tumepata taarifa hizo kutoka kwenye records za nchi hizo, kwa sababu nchi yetu haitoi taarifa. Yaani badala ya taarifa ya Tanzania unaipatia Ulaya au Asia au China au Japan. Ni nchi ya ajabu, na tunazidi kuwa wa ajabu kwa huu mswada unaoenda kurekebishwa sasa. Naomba nimalizie. Nashukuru nilisafirishwa nikaenda Mbeya. Sijalipa hata senti 5. Nilipata lifti bure, nikapelekwa, nikalala bure. Chakula kidogo ilikuwa shida, lakini hatimaye nilipata na chakula, nikarudishwa bure. Ndugu zangu, moja nililojifunza na sijui litatokaje kwenye akili yangu, na namuomba Rais Samia asijifungie ndani, atoke nje, aone haya yanayotutisha sisi. Ndugu zangu, Nimesikia kauli za kina Waziri Mbarawa, nimesikia kauli za wasemaji wa serikali, nimesikia kauli za mawaziri mbalimbali wakisema bandari yetu inapata hasara. Niliwauliza niliokuwa nao kwenye gari, wakiwa wanyofu na wao watasema hivi, kwa malori haya, yani ni kama mto usiokatika. Sijui kama mnaelewa maana ya mto. Mto haukatiki. Ukiwaambia onyesha tone moja la maji linaanzia wapi linaishia wapi, sijui kama utaonyesha. Malori yaliyoko kwenye barabara yetu kuanzia Dar es Salaam mpaka Tunduma. Mimi sikufika Tunduma, nimeishia katikati ya Mbeya. Lakini naamini yanaishia Tunduma kwa sababu mstari ulikuwa unaendelea kwenda mbele, mimi nimeishia katikati pale. Ninarudi hivyo hivyo, yanayorudi huku mengi yamebeba mizigo, mengine yako tupu, yako ya mafuta, yako ya bidhaa nyingine, yako ya mbao. Kwa malori niliyoyaona, unahitaji shetani aje aeleze hivi vitu vinavyobebwa vinaishia wapi, sio malaika, kwa sababu mambo ya malaika hayako kwenye giza. Lakini nakumbuka nilipokuwa bungeni tuliletewa taarifa ya mzigo wa tani 40 uliobebwa kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma. Nikashangaa sana. Tulipofuatilia gari iliyobeba tukapata namba za gari. Tani 40 itabebwa tu na semi trailer. Lori ya tani 10 10 20 hizi haziwezi kubeba. Tulipofuatilia namba hiyo ya gari ni namba ya pikipiki. Sasa niambie, tani 40 inawekwa kwenye pikipiki. Sijui kama hiyo pikipiki itaonekana tena au ni vipande vitaonekana. Serikali mpaka leo haijatoa hoja, haijatoa majibu. Kwa kuna wizi mkubwa. Sasa najiuliza, huyu Mwarabu mnamuita kwa sababu tumeshindwa sisi? Huyu aliyepitisha na kubeba mzigo kwa pikipiki ni Mtanzania wa kawaida au ofisa wa serikali?
Serikali.
Sasa tunalaumiwaje sisi wa Tanzania? Tunahusikaje? Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema mnabinafsisha, mnabinafsisha, basi binafsisheni. Alisema binafsisheni basi na magereza. Magereza yanabinafsishika. Kuna nchi duniani imewahi kubinafsisha magereza? Mwalimu alitoa hiyo kwa hasira. Leo na mimi nikitumia mfano wa Mwalimu kwa hasira, kwamba kwa nini rasilimali hizi zinazopita bado wanatuambia kwamba tumeshindwa, hatupati faida, wakatutajia hata kiwango cha mapato ya bandari yetu cha aibu sana, mimi sitaki hata kukirudia, mnakijua, mkipekua kwenye rekodi zenu mtaziona. Kwa nini tuko hivyo? Mimi nimalizie, ndugu zangu, nawashukuru tena kwa kuja hapa. Ni bahati nzuri nimezoea kuwa na vyombo vya habari. Nilipoacha ukatibu mkuu nilipata waandishi wa habari kama mlivyokuja leo na kugoma kuondoka kwenye geti yangu. Na naambiwa leo kijana aliwakatalia, lakini mkang'ang'ania na hamkuondoka mpaka nimewakuta. Asanteni sana kwa upendo wenu na kwa uvumilivu wenu.
Oh, asante. Tunaomba utufungie, tunaomba kijana. Utakuwa na maswali? Karibu.
Dokta, mimi na maswali mawili.
Ndio.
Baada ya wewe kukamatwa na wenzako akina Mwabukusi, serikali utetezi wao ni kwamba kilichofanyika nyinyi mlitenda jinai, kwamba hakuna mtu anakamatwa kwa sababu ya kukosoa mkataba, lakini kilichowapeleka nyinyi polisi ni jinai, kwa maana ya kwa mfano kuna maneno wewe ulizungumza kwamba kama serikali hii haitasikiliza basi the next step ni kuipindua serikali. Hiyo ndio kauli ambayo serikali yenyewe, baadhi ya viongozi wa serikali Wamesema kwamba imewapeleka kwenye matatizo. Wewe kama diplomatic, unadhani kauli ulizokuwa mnazitumia kuhusiana na ukosoaji wa mkataba huu zilikuwa ni kauli ambazo sahihi, ambazo wewe mwenyewe ukizitathmini hazikuwa sawa kukuingiza matatani? Swali la pili.
Naomba nijibu moja moja kwa sababu siandiki.
Yes.
Asante kwa swali zuri. Umewahi kusoma kifungu cha 55 cha Penal Code? Kifungu cha 55 kinachotengeneza kanuni ya adhabu au zinazotengeneza adhabu, inaitwa mwenendo wa makosa ya jinai, inaitwa kanuni za adhabu. Kifungu cha 55 katika ujumla wake kimerekebishwa sana, kinasema hivi: pale kiongozi anapoishauri serikali na kuieleza kwamba usipofanya hivi kitatokea hivi, haiwezi kuhesabiwa kuwa ni jinai. Rais, kuna kelele za Watanzania, usiposikiliza mwisho wake ni nini?
Pinduliwa.
Mwisho wake nini? Unampa taarifa, unamwonya, unamsaidia kwamba asiposikiliza akachukua hatua kwamba bandari yetu inaibiwa, Watanzania wakafika mahali wakakata tamaa, kitakachofuata unafikiri Niger kilichotokea sasa ni nini? Wananchi wameongea, na ndio maana nchi za ECOWAS zinataka kwenda kumwondoa yule bwana. Amesema wananchi wanasema jaribuni, sisi tutamlinda huyu aliyepindua. Sasa kwa siku tatu nne zilizopita mimi sijui nini kimetokea, sijapata, sijasoma taarifa. Kwa hiyo kumshauri rais kwa kifungu hicho cha 55, na naomba baadaye ukiingia tu kwenye simu yako utaiona kifungu cha 55 kinasema kitendo cha kuionya na kutoa tahadhari kwa serikali hakigeuzi kitendo hicho kuwa jinai, kwa sababu unaisaidia serikali. Serikali yenye busara, serikali makini haitakwenda kukamata yule, itaenda kujifunza busara zake. Sasa hivi kama wananchi wamekasirika, tufanye nini? Fanyeni 1, 2, 3. Kuna kupinduliwa, kuna kupinduliwa. Ulionywa, umeshauriwa, ukikataa kinachofuata mimi sihusiki tena, ni matokeo ya wewe kutokuchukua hatua. Sasa jinai yangu iko wapi? Sheria hiyo ni sheria ya bunge, sikutunga mimi.
Swali lingine Dokta, do you regret kilichotokea?
Nimesema hivi toka awali, katika kutetea rasilimali za nchi yangu kwa kufuata katiba ya nchi hii na sheria za nchi hii ninavyozijua mimi, kama ni kunifunga nifungwe, kwa sababu ibara ya 27 inamtaka kila Mtanzania asimame imara kutetea rasilimali za nchi hii.
Karibu Mwanahalisi.
Asante. Mimi naitwa Faida na wakilisha Mwanahalisi.
Samahani, kabla hujaendelea, naomba waandishi, ukiuliza swali kuwa very specific. Kwa mfano, hakuna kitu linaitwa serikali. Fulani kasema quote, itatusaidia kwenda sawa. Kama ni waziri, kama ni fulani, kwa sababu serikali ni idadi kubwa, tutapata shida. Tafadhali endelea.
Dokta, tungependa utufahamishe, maana mimi nikishtakiwa mimi ndo nakuwa nambari moja, alafu wakili wangu anakuwa tu sehemu ya kuniwakilisha. Wewe umeshtakiwa, nadhani wewe ndo namba moja. Mpaka tunakwenda mitamboni, pengine wakili wako Bwana Dickson Matata tusimpate. Nini kinachoendelea kwenye shauri hili? Unifahamu.
Sijapata ile ya kwanza.
Nasema mimi nikishtakiwa mimi ndo nakuwa ndo imeendelea Yes.
Mimi ni nambari moja. Unachouliza ni mwenendo. Mimi naomba kwa hatua hii nisitoe mwenendo, mtafute
That's what we do.
wakili Matata, yuko Tanzania, yuko Ulaya, na wakili Matata saa zote yuko kwenye simu na hakika saa hizi bado sijui ni saa ngapi, lakini tangu nimeenda huko ndani sijaangalia saa na wala sina saa, kwa hiyo nimepoteza kabisa dira, na hakika wakili Matata utampata kabla hujamalizia kuweka nukta ya maandalizi yako.
Tafuta mwandishi. Na hiyo ndio kazi ya mwandishi wa habari. Kama kuna swali lingine
Ni
ongeza hapo kwamba sources zako ni hizo kama kiandishi, si ndio? Thank you. Karibu.
Swali langu jingine ni kuhusiana na mawakili. Tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya mawakili wamejitokeza na kufikia takribani Mawakili kama 100 hivi. Hili linakwenda kwa James Mbatia. Tumepata taarifa kwamba miongoni mwa
Wengine Legal Human Rights Center, wengine mtandao wa haki za binadamu, wengine kwenye vyama vya siasa na wengine binafsi wanajitokea kwa utashi wao. Niwe mkweli, mawakili ambao walikuwa wameshazungumza nao na wakakubali kabisa kwamba watashiriki katika.